Sharifu, naimba mbio mbio ili nipate kuondoka uwanjani. Najua baba unaniuliza mwanangu, taka kuondoka mbio mbio hivi kwa sababu gani? Maana mie nilipoingia hapa, hata mheshimiwa Roja alikwambia wasanii wake wanaungua wapo juani.
Kuwakomboa wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Lakini katika eneo la viwanda, lengo la Mapinduzi ni kuhakikisha Zanzibar inajenga viwanda, inaweka uwekezaji katika viwanda ili kuhakikisha ajira za kutosha zinakuja kwa ajili ya wananchi wake. Na nikwambieni chengine kwamba sekta ya viwanda ndiyo nguzo ya uchumi wa nchi, kwa sababu uzalishaji wa bidhaa zake ndio ambao kwa kipindi hichi tulichonacho duniani ndizo bidhaa ambazo zinaweza kutoka nchi moja kwenda nyingine. Tunataka kuondoa safari ya kwenda wafanya biashara nje, China, India na kwingineko, kuleta bidhaa hapa. Tunataka kuzalisha wenyewe na uwezo huo tunao, na ndiyo lengo la Chama cha Mapinduzi katika ilani yake, na ndiyo lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Kikubwa ambacho serikali inakifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini, mazingira rafiki ya uwekezaji nchini, ikiwemo kuweka miundombinu ambayo tumeiweka hivi tayari, ikiwemo kuhamasisha na kushajihisha wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi kuja kuwekeza eneo hili. Lengo letu kama serikali, ikifika 2030 liwe limejaa viwanda lote. Kwa mantiki hiyo, wale wawekezaji ambao wanataka kutucheza shere sisi hatutowakubalia. Serikali itakuwa makini kwao, na kupitia ZIPA natoa maelekezo wale ambao hawatekelezi kwa maana ya kujenga viwanda hapa, wamechukua ardhi na wamechukua muda mrefu, wafutiwe mara moja kupitia sheria iliyopo. Wawekezaji wapo wengi ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wao waondoke, wapishe ambao watasema kweli. Na kusema kweli ni nini? Kujenga viwanda, vijana wetu wapate ajira. Niwaambie pia wawekezaji na wananchi wafahamu kwamba sheria namba 10 ya 2023, sheria ya uwekezaji, inaeleza haya yafuatayo. Kwenye suala la ajira, 10% tu ya ajira zitakazotoka pale ndio zio za wageni, 10% tu. 90% iliyobakia manake ni ya vijana wetu wa Zanzibar, vijana wetu wa Dunga, vijana wetu ambao ujuzi wanao, na kuna maeneo ambayo wala huna haja ya ujuzi. Hivyo nikuulize wewe, hivyo nani hajui kubonyeza switch mashine ikatembea? Hivyo nani hana uwezo wa kuchukua kanga akaifunga ikawapekiwa? Kwa hivyo tunasema katika ajira 500 zinazotoka, ajira 50 tu ndo tutaruhusu wawekezaji, waruhusu wafanyakazi kutoka nje. Ajira 450 ni za nani? Za kwenu. Hilo tutalisimamia. Naomba Wizara ya Biashara lilikamate hilo, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa mtizame vizuri hilo, kwa sababu sheria inasema hivyo, na ZIPA kupitia naibu katibu mkuu na katibu mkuu mulifuatilie hilo na muhakikishe mnalitekeleza.
Ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za sherehe za kuadhimisha miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
ambayo yalitokea hapo 1964. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuteuliwa na kukubali kushiriki nasi katika uwekaji mawe ya msingi wa viwanda hivi kama ambavyo vimeelezwa hapo awali, na tumewasikia wahusika wa viwanda hivyo wametoa maelezo na ahadi za kuweza kuboresha ajira pamoja na kuzalisha hizo bidhaa ambazo zitakwenda sasa kuongeza usafirishaji kutoka ndani ya nchi kwenda nje na vile vile kupunguza kuagiza kutoka nje ya nchi, kama ambavyo mbunge wetu hapa Uzini alieleza, alisema kuna hiyo balance of payment, lakini hayo ni mambo ya kitaalamu sana. Kwa kweli ni kupunguza tu kuagiza kutoka nje na kuongeza kusafirisha kwenda nje, ambayo itasaidia sana katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la mtaa wa viwanda la Dunga Zuze lina ukubwa wa hekari 61.83 na wizara tayari imeshapatiwa hati ya ardhi kutoka Wizara ya Ardhi mnamo mwaka 2020. Serikali imekamilisha kwa 100% ujenzi wa miundombinu ya barabara kama ambavyo tunaziona barabara hizo, na vile vile imekamilisha ujenzi wa miundombinu ya maji kama hapa tulipo ni jirani na tangi la maji. Na ujenzi wa barabara huu umetekelezwa na wenzetu wa kampuni ya CCECC, ambapo jumla ya kilomita 7.83 za barabara zimejengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya bilioni 23 milioni 367 laki 869 925 ikijumlisha ongezeko la thamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zilizotekelezwa chini ya mradi huu wa barabara hadi sasa au ujenzi huu wa eneo la viwanda hadi sasa ni ujenzi wa barabara kuu ambayo ni dual carriageway zenye urefu wa kilomita 7.83, ujenzi wa mitaro ya kupitisha maji pamoja na box culverts, ufungaji wa taa za barabarani na uwekaji wa alama za barabarani na vifaa vya barabara kwa maana ya road furnitures, zote tayari hizo zimekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu ambayo mengine imekamilika ni uwekaji wa tangi la maji kama ambavyo tumeliona ambalo limegharimu jumla ya bilioni 3 milioni 467 laki 975 476 ukijumlisha VAT. Mradi huu wa uwekaji wa tangi la maji umejumuisha tangi ambalo linaweza kuweka lita milioni 1 za maji kwa ajili ya matumizi ya maeneo haya ya viwanda. Vile vile kumechimbwa visima vitatu ambavyo vina uwezo wa kutoa maji kwa ajili ya kujaza tangi hilo na vile vile kutandika mabomba ya maji katika eneo lote la viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2025/26 wizara tayari imesaini mkataba mwingine na CCECC ambao una gharama wa bilioni 32 milioni 748 laki 5 na 9 na 98 elfu kwa ajili ya kutekeleza miradi mingine muhimu katika kuimarisha sekta ya viwanda ikiwemo ujenzi wa ukuta wa kulizunguka eneo lote hili la viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeazimia kujenga ukuta kuzunguka eneo hili kwa sababu kumekuwa na matukio mbalimbali ya wizi ambayo yameanza kujitokeza, na kwa hivyo tutalihifadhi kwa kulizungushia ukuta.
Shukrani za kipekee kwa Wizara ya Biashara ya Viwanda pamoja na taasisi zake zote kwa ushirikiano mkubwa uliopatikana tangu hatua ya awali za mradi huu hadi kufikia siku ya leo ya kihistoria ya uwekezaji wa jiwe la msingi. Ushirikiano huu umetupa imani kubwa na motisha ya kuendelea kuwekeza Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, kampuni ya Mama Africa Textile Mills inalenga kuanzisha kiwanda cha kisasa utengenezaji wa kanga na batiki Ambacho kitaongeza thamani ya sekta ya nguo nchini, kupunguza uingizaji wa bidhaa hizo kutoka nje ya kuchangia bidhaa bora za ndani. Mradi huu utakapokamilika katika awamu ya kwanza, unatarajiwa kuanza uzalishaji rasmi wa kanga na vitenge, Mheshimiwa,